Unasemaje Chibaba?
Yaani kwa sasa hivi siwezi kuishi na mwanamke, lakini sipo tayari kuishi na wewe.
Hey, mambo vipi? Mimi naitwa Ken TZ, Kenny Mtanzania. Nipo na mwanadada hapa, tutamjua kwa majina anaitwa nani na tutajua ni kwa nini mimi nipo hapa kwa muda huu. Dada, mambo?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Ayana.
Unaitwa Ayana.
Eh,
Okay, unaweza kuambia watu kwa nini niko hapa au labda niwaambie mimi kwa nini niko hapa?
itapendeza vizuri wewe ukawaambia.
Napendeza vizuri.
Eh.
Okay, huyu dada amenicheki hapa, amesema nije anataka kumfanyia mpenzi wake challenge. Anataka kuhakikisha kama mpenzi wake anampenda. Umeona, na kwa sababu ndo kazi zetu kuhakikisha mapenzi ya watu. Hata wewe pia kama unataka kuhakikisha mapenzi ya wewe na mpenzi wako kama anakupenda, usisite kunicheki. Namba yangu ipo kwenye akaunti yangu, utakapoiona hii video, namba yangu ipo hapo hapo. Unaweza ukanicheki na mimi nikaja kuthibitisha kama mtu anakupenda kwa kutumia njia mbalimbali. Uko tayari tufanye hiyo kazi?
Ya, niko tayari.
Wewe una uhakika kama mpenzi wako anakupenda?
Ya, mimi na uhakika mpenzi wangu ananipenda.
Una uhakika?
Yeah.
Sasa kwa nini unataka kumfanyia challenge wakati unaamini anakupenda?
Hivyo tu nataka pia niwahakikishie na wengine.
Hakikisha na wengine ili waamini kama unapendwa.
Eh,
Na vipi kama itajulikana labda hakupendi?
hamna, mimi na imani na mpenzi wangu tunapendana sana.
Unaamini hicho kitu?
Eh.
Okay, unataka tumfanyie nini ili uamini kama anakupenda?
Nataka nimpigie simu nimwambie kama nina mimba.
Okay.
Na nikishamwambia kama nina mimba, nitamwambia ninahitaji niende nikaishi naye. Tulewe mimba. Nyumbani nimefukuzwa.
Akikataa
Hawezi kukataa.
kwa sababu anakupenda.
Eh.
Halo, namuonea huruma huyu dada nyie. Una uhakika?
Na hakika ndio hawezi kukataa.
Okay, sawa, simu yako iko wapi? Jamani, anaenda kumpigia simu mpenzi wake amwambie kwamba yeye ni mjamzito. Tuone sasa mpenzi wake atakataa au atakubali, si ndio?
Eh.
Ah, okay. Hebu mpigie kwanza hapo tuone anaenda anakubali au anakataa. Jamani, kama mnavyoona amechukua simu anaenda kumpigia mpenzi wake na kumwambia kwamba ana mimba. Tuone mpenzi wake atareact vipi. Dada, endelea kutafuta namba hapo tumpigie. Watu wanaseviana na majina ya kimahaba kabisa. Niwaambie umemsevu nani?
Hmm?
Au ndo mambo ya umbea? Ah, okay sawa. Namba unaopiga tena haipatikani? Au mpenzi wako akuzimia simu?
Ah, ah, subiri tujaribu tena.
Hebu mpigie. Weka loudspeaker kabisa tuone kama inaita. Afu simu ilete hapa. Mbona haiti? Ipo. Mpaka una pressure.
Sina hata pressure.
Unamwamini?
Namwamini ndio. Namwamini kabisa.
Sawa. Kwa tusubiri tuone shemeji anaruka au anakubali.
Halo,
Mambo Chibaba.
halo,
Eh, Chibaba.
mambo
Poa, mzima.
mzima? Habari ya wewe?
Salama mpenzi.
Niambie.
Uko wapi?
Sasa hivi bana, nipo Kariakoo huku.
Mm.
Kuna mzigo nimefuata hapa, niko nimeagiza Dubai.
Okay, sasa Chibaba tunaweza tukaongea?
Ndio, tunaweza tukaongea tu mpenzi wangu.
Mpenzi, nimeamka asubuhi leo nimeenda kupima na mimba.
Ah, una mimba?
Ndiyo Chibaba, nina mimba yako.
Oh, jamani, nimefurahi sana kusikia hivyo na nilikuwa nategemea sana nisikie hivyo kwa sababu natamani pia unizalie watoto wazuri kama wewe mpenzi wangu.
Asante Chibaba, nimefurahi ulivyoikubali, lakini sasa Nyumbani nimeambiwa nitoke nije kulea mimba na wewe, tulee wote mimba mpaka na mtoto.
Mi kwa sasa hivi bana, nilikuwa naona kwamba yani kwa sasa hivi siwezi kuishi na mwanamke. Mi kwa sasa hivi yani labda tulee tu mtoto, ila kwa kuishi na mwanamke kwa sasa hivi hapana.
Unasemaje Chibaba?
Yani kwa sasa hivi siwezi kuishi na mwanamke, cha kwanza, sawa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Yani kama labda kulea tu nani mtoto, yani tulee mimba, ukishajifungua tulee, hilo niko tayari, lakini kunaambia kwamba sasa hivi ni kuoe tuishi wote ni kitu ambacho hakiwezekani.
Jamani baby.
Ndio hivyo, yani siwezi kufanya hivyo.
Sasa mtoto atamlea nani jamani? Atamlea nani nyumbani?
Hivi unisikii au unielewi? Nimekwambia kwamba nipo tayari kumlea mtoto, sawa, lakini sipo tayari kuishi na wewe. Umenielewa?
Sasa baby, mimi nimefukuzwa, naenda wapi sasa? Mimi naenda wapi?
Sasa mbona nimeshakwambia nipo tayari kulea mimba na kulea huyo mtoto mpaka akue, lakini sipo tayari kuishi na wewe. Kama umekufukuza sio umefanya nini, utajuana wewe na wazazi wako, ila mimi nipo tayari kulea hiyo mimba.
Basi naomba uje tuonane tuongee. Naomba uje tuonane babangu.
Wewe naona sasa ume nani?
Huyu ndo mtu ambaye unasema unampenda. Hebu tupase tunampigia tena. Jamani, mimi niliwaambia watu wasipende kujaribu mahusiano. Sasa umeona kilichotokea. Hebu imagine sasa, huyu tayari ni mjamzito. Umeona? Unahisi hapa ilikuwa inakuwaje? Hebu weka loudspeaker. Mbona umekata simu hatujamaliza kuongea?
Sasa mbona umekata simu wakati hatujamaliza kuongea?
Nimeshakwambia, lakini
Si nimekwamba tuonane, lakini naomba tuonane tuongee vizuri. Mimi mpaka mida dakika hii sielewi nafanyaje.
yaani hapa sasa hivi ni kwamba naweza nikawa na safari ya kusafiri, kwa labda nikirudi safarini nadhani tunaweza tukaonana, sawa.
Basi naomba uniache niwe kwako. Naomba uniache niwe kwako. Ukisafiri ukirudi utanikuta.
Kwa sasa hivi ni kwamba kodi pale inapoisha, yani pale inapoishi pale kodi nahisi kwamba inaisha kwenye tarehe 5. Kwa hivyo ni kwamba naweza nikahama, kwa siwezi nikakuacha pale kwa muda huu, kwa sababu bado natafuta nyumba ya kuhamia pia. Na kingine ni kwamba mimi sasa hivi siwezi kuishi na wewe, ila nipo tayari kulea hiyo mimba, sipo tayari kuishi na wewe kwa muda huu.
Okay, basi niambie unatoka saa ngapi Kariakoo?
Hebu baadaye, maana niko busy.
Basi subiri kwanza, usikate simu, tuendelee kuongea.
Hata tutaongea nini?
Baby, naomba tuonane ili tujue tunafanyaje.
Yaani cha kufanya ni kwamba umeshaniambia wewe ni mjamzito, si ndio?
Okay, sawa, mimi ni mjamzito na wewe unasafiri unadaiwa kodi, lakini sasa mimi nyumbani nimefukuzwa.
Yaani wamekufukuzaje? Yaani kama wamekufukuza
Wameniambia nitoke niende kwa huyo mtu alinigaia mimba. Sasa na wewe unaniambia basi tusafiri wote.
hao ni wazazi wako bana. Kwa hiyo wewe utajuana na wazazi wako.
Sawa, basi njoo uongee na wazazi.
Mwamba hataki kusikia chochote au sio? Hebu kwanza angalia huku kwanza, uhakikishie watu kwamba wewe unapendwa sasa. Hebu ambie watu ambao usilie sasa, wewe angalia kwanza watu kule afu uambie watu kwamba wewe unapendwa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Upendwi?
Hanipendi.
Hakupendi. Kwa hiyo unawaambia nini watu ambao wanapendaga sana kuhakikisha mahusiano?
Wasipende kujiamini.
Sipende kujiamini. Kwa hiyo kuanzia leo
Sitaki tena mahusiano.
mwanangu Masai, kate hiyo video kwanza. Katisha save kabisa, save.